Leo zimebaki siku 10 mwezi wa saba umalizike. Namaanisha leo ni tarehe 21 ya mwezi wa saba mwaka 2016. Karibu katika Habari Clouds. Mimi naitwa Harris Kapiga.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Ikiwa ni mwendelezo wa habari ya Mama Shida Chiteto kutakiwa kulipa gharama za matibabu ya mtoto wake baada tu ya kutibiwa kwenye hospitali ya taifa ya Muhimbili, uongozi wa hospitali hiyo umetoa ufafanuzi. Unajua ni nini kimeongelewa na Muhimbili? Ungana na taarifa ya Recho Chizoza inayosomwa na Tamimu Adam.
Baada ya kituo hiki kutoa habari ya kudaiwa kwa fedha za matibabu kwa Mama Shida Chiteto kufuatia mtoto wake mwenye umri wa mwaka mmoja kutibiwa katika hospitali ya taifa Muhimbili, uongozi wa hospitali hiyo umesema tayari mama huyo alishasamehewa deni lake na kukatiwa bima ya afya na Msamaria Mwema. Afisa habari wa hospitali hiyo Aminieli Aligaesha amesema msamaha huo umetolewa baada ya kubaini kuwa mama huyo hakuwa na uwezo wa kulipa gharama husika.
Hospitali ilifanya utaratibu wa kumsamehe hilo deni ili aweze yeye kuondoka na mtoto wake, na tukafanya hivyo, tukamsamehe kiasi hicho cha fedha shilingi 900,000.
Aligaesha amesema katika hospitali ya taifa Muhimbili matibabu kwa watoto yamekuwa yakitolewa bure kwa huduma ya kulazwa na kuonwa na daktari huku gharama zikichangiwa.
Akionwa na daktari mwaka mzima hatalipa gharama za kuonwa na daktari. Akionwa na muuguzi, zile huduma ambazo anapewa na muuguzi, zile nazo ni huduma ambazo zinagharimiwa na zenyewe halipi. Kwa hiyo wanachochangia ni kiasi kidogo kwenye dawa na kwenye vipimo.
Wakati Muhimbili wakisema hayo, nini kauli ya waziri wa afya Ummy Mwalimu?
Pale ambapo mtu ana rufaa, mtoto amepewa rufaa kutoka Amana, kutoka Mwananyamala, kutoka Temeke, apelekwe Muhimbili, anatakiwa kupata matibabu bure, ikiwemo huduma ya kumuona daktari, vipimo na dawa.
Asanteni sana uongozi mzima wa Muhimbili kwa kitendo cha kiutu ambacho mmekifanya kwa Mama Shida Chiteto. Ripoti ya hali ya haki za binadamu nchini katika kipindi cha Januari hadi Julai mwaka huu inaonyesha kuongezeka kwa matukio ya ukiukwaji wa haki za wanawake na watoto. Ntebashima Edward ameangazia ripoti hiyo ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC na kuandaa taarifa inayosomwa na Sofia Kesi.
Awali hali kwao ilikuwa tete, walikuwa hawaijui kesho yao na wakati wote hofu ilitanda, lakini sasa walau kuna ahueni, ingawa si sana. Ni watu wenye ualbino ambao kwao ripoti inaonyesha katika kipindi cha nusu mwaka hakuna tukio la mauaji dhidi yao lililoripotiwa. Hakika juhudi zimeanza kuzaa matunda.
Tunashukuru kwamba kwa mwaka huu mpaka sasa, kufikia sasa, hakuna tukio la mauaji ambalo limeripotiwa la ndugu zetu wenye ualbino. Lakini hiyo haimaanishi kwamba hawa ndugu zetu sasa hivi bado haimaanishi kwamba wanaishi katika hali ya amani ya maisha yao.
Ripoti hiyo pia imeangazia mauaji ya vikongwe yatokanayo na imani za kishirikina hususan kanda ya Ziwa.
Kwa kipindi cha nusu mwaka kumekuwa na matukio ya vifo, watu kuuawa kutokana na tuhuma za kujihusisha na ushirikina. Watu 394 wameuawa.
Kuna haki hizi za makundi maalum ambapo ni haki za wanawake, watoto na watu wenye ulemavu na pia haki za kijamii.
Kwa mujibu wa ripoti hiyo, katika kipindi cha mwezi Januari hadi Julai mwaka huu, matukio ya unyanyasaji wanawake yameongezeka na kufikia 7475 huku kesi 1491 za ubakaji wa watoto zikiripotiwa.
Chama cha Wananchi CUF kimewataka wafuasi na wanachama wake kuendelea kusimamia misingi ya amani ili tu kuepusha hali ya machafuko kwa wananchi wasiokuwa na hatia. James Latu ametuandalia taarifa inayosomwa na Asia Matona.
Moja ya mambo yanayowekewa mkazo katika mataifa mbalimbali ni suala la amani, ambapo Rais Dr. John Magufuli ni mmoja wa viongozi wanaotambua umuhimu wa amani. Tangu kumalizika kwa uchaguzi wa Zanzibar, chama cha wananchi CUF kupitia aliyekuwa mgombea urais Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad amekuwa akituhumiwa na jeshi la polisi kuhamasisha wananchi kuvunja amani. Hii leo chama hicho kimewataka wafuasi wake kuwa watulivu.
Wazanzibari wote walikuwa tayari kufanya maandamano, kuingia barabarani, kudai haki zao, lakini Maalim Seif alihakikisha kama haki yao wataipata kwa njia za amani, wasifanye fujo, wasivunje sheria, wasitoke nje kufanya maandamano wala njia nyingine yote ile.
Baada ya uchaguzi wa Zanzibar kumalizika na Dr. Ali Mohamed Shein kuapishwa kuwa rais, chama hicho kimeendelea kubainisha msimamo wake wa kutomtambua rais huyo na kueleza kuwa kitaenda kufungua kesi katika mahakama ya kimataifa ICC.
Ziara za Maalim Seif pia zina lengo la kuhakikisha kuwa baadhi ya viongozi wa kisiasa na viongozi wa vyombo vya dola wanashtakiwa katika mahakama za uhalifu za kimataifa kwa makosa mbalimbali ya uhalifu dhidi ya binadamu.
Katika hatua nyingine, chama hicho kimelitaka jeshi la polisi nchini kufuata sheria katika kutekeleza majukumu yake mbalimbali.
Amani ambayo tumeikuta Tanzania, kuna watu ambayo waliwekeza, leo tuko hivi, na sisi pia tukiishi vizuri, lazima vizazi vijavyo vitatudai amani ambayo tumeitunza. Wakati huo huo, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Jakaya Kikwete yeye amesema chama hicho kitaendelea kuwa imara madarakani licha ya kupigwa vita na maadui wasiokitakia mema. Taarifa ya Salumu Mkuu kutoka Dodoma inasomwa na Doto Bahem.
Kauli ya mwenyekiti huyo ameitoa mjini Dodoma wakati akifungua kikao cha kamati kuu ya chama hicho iliyokuwa na ajenda ya kupitisha jina la Rais Dr. John Magufuli kuwa mwenyekiti mpya wa CCM. Katika hotuba yake ambayo ni ya mwisho kwa wajumbe wa kamati kuu ya chama hicho, Dr. Jakaya Kikwete amepongeza namna CCM inavyozidi kuwa imara licha ya changamoto hiyo.
Mmenisaidia sana, maana bila msaada wenu CCM isingekuwa imara kama ilivyo hivi sasa. Wako watu walizani CCM ingekufa.
Kuhusiana na wasaliti ndani ya chama baada ya yeye kukabidhi kijiti cha wenyekiti kwa Dr. John Magufuli, mwenyekiti huyo amebainisha.
Na walishajiandaa na salamu za rambirambi. Lakini CCM iko pale pale tu. Na wale waliokuwa nadhani wangeibuka hawakuibuka na hawataibuka.
Awali, kabla ya kumkaribisha Dr. Jakaya, katibu mkuu wa CCM Comrade Abdulrahman Kinana alielezea uhalali wa kikao hicho cha kamati kuu.
Wajumbe wanaostahili kuhudhuria kikao hiki ni 32, waliopo ni 28, sawa na asilimia 87.5.
Akidi imetimia.
Akidi imetimia.
Kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM kesho inatarajia kulipitisha kwa ajili ya kupigiwa kura na wajumbe wa mkutano mkuu maalum Julai 23 mwaka huu jina la Dr. John Pombe Magufuli ili awe mwenyekiti wa chama hicho.
Kiachana na habari hiyo, kampuni ya GSM imekabidhi zawadi ya pili ya pikipiki mpya kwa mshindi wake aliyepatikana kupitia shindano linaloendeshwa na kampuni hiyo kwa kushirikiana na kipindi cha XXL kinachorushwa na Clouds FM. Mwenzetu Doto Bahem ameshuhudia makabidhiano hayo ambapo amezungumza na mshindi huyo.
Okay, Clouds TV hii hapa ni Double XL. XXL tunasikika Monday to Friday, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 7 mpaka saa 10, na pale huwa kuna games ambazo tunazichezesha na mshindi akipatikana kuna zawadi ambazo anazipata. Asante kwa GSM.
Binafsi mimi nafurahia kwa zawadi kama hii ya leo kwa sababu hii kidogo imenitoa mimi kwenye umaskini. Unajua sina kazi, sina nini, kwa hiyo GSM Clouds, thank you so much. Yani,
sio hivyo tu, GSM sisi ni watengenezaji wa hizi pikipiki. Watu wengine wanauza pikipiki, wanafanya matangazo kwa ajili ya kuuza pikipiki zinazotengenezwa watu wengine, lakini sisi ni watengenezaji wenyewe wa pikipiki hizi. Ndio maana tunasema kuna pikipiki na pikipiki za GSM.
Shindano hili litaendelea. Nafasi ni yako kujishindia pikipiki nyingine kutoka GSM. Kama ilivyo kawaida, rafiki yako mwewe leo ameruka kwenda mahali. Ni wapi hapo? Ungana naye uweze kujionea mwenyewe.
Hivi wahusika wilayani Rufiji mna nini lakini? Mbona mnampagawisha mwewe na asiamini kile anachokiona licha ya jicho lake kuwa makini kweli kweli?
Kwa atakayeliona trekta hili, wazo lake la kwanza litakuwa ni kupongeza mpango wa Kilimo Kwanza kwa wanakijiji wa Ruwe mkoani Pwani kwamba wamepata mkombozi na kuachana na jembe la mkono. Kwa taarifa yako, trekta hili lilikuwa likiwalimia wakulima wa kijiji hiki mashamba yao ili kuwapunguzia adha ya jembe la mkono, na hakika wanakijiji hao walianza kuenjoy maisha ya kuliona jembe la mkono kama historia. Lakini wapi, wamerudi kule kule kweusi. Kwa mwendo huu mtu akitumbuliwa jipu mtasema ameonewa. Yaani kifaa kisichozidi 500,000 kilifanya trekta hili la kijiji kuwa kuukuu na kutoweza kutumika. Hii haiwezekani, mnamchosha sana mwewe. Ndiyo maana mwewe anawauliza Rufiji, mmepatwa na nini? Ni kweli mmeliacha trekta hili jipya lioze hapa kisa kuharibika kwa pampu ya hydraulic? Kweli? Badilikeni jamani, na kuanza kuwaletea wananchi maendeleo. Hebu kidogo jiongezeni. Kutoka kijiji cha Ruwe, wilaya ya Rufiji, mkoani Pwani, mwewe amewaonyesha trekta lililogeuka kuwa maonesho baada ya kwenda kulima. Huyo mwewe anaruka zake.
Hayo ni mambo ya mwewe. Punde tutakuwa sote katika habari ya kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa, ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.